Unalotaka kulifanya kuwa ni agizo, litegemeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni kiongozi kwa watu, lakini na yeye anapo mahala anapowajibika, hata yeye lake linaweza likapingwa huko ambako yeye anawajibika. Kwa hiyo kaambiwa na huko asikupuuze vile vile. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya maamuzi, maamuzi yako yategemeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafawwidh amraka ilaihi, jambo lako lote umkabidhie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye atakayekuwa ni mwenye kulikinga, au kama lina maafa atakuondolea maafa yake, atalibariki, faida itapatikana. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda sana katika waja wake wale wanaotegemea kwake. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda wale wenye kutegemea kwake. Yani inna Allaha yuhibbu almu'tamidina alayhi, Allah anawapenda wale wanaomtegemea yeye au wanaotegemea kwake. Almufawwidina umurahum ilayhi, wale ambao mambo yao huwa wanamkabidhi yeye. Hata unataka kufanya jambo tu la biashara, basi Mtume ametufundisha ufanye swala ya istikhara, umtake ushauri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ni mtu mwenye ibada, unafanya ibada zako kwa ikhlasi, basi katika mambo yako mengine magumu yanayohitaji maisha yako ya baadaye, Allah umuhusishe. Kaa mwenyewe faragha, piga ibada zako ukiwa nadhifu, mchangamfu, alafu umuombe Allah ushauri Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anawapenda watu ambao kwenye mambo yao wanamtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inshallah inatosha hii aya moja, labda niirudie tu haraka haraka. Tutakuja kuanza tena au kuendelea tena na aya ya 160 kwenye darsa yetu ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani. Leo kwa wengine ni mwezi 29 kama unavyoonyesha hapo. Kwa hiyo inawezekana kesho ikawa Ramadhani, lakini wengine bado kidogo. Leo 28. Kwa hiyo kesho ndo watatizama mwezi wengine. Allah akipenda anaweza akatuwafikisha tukauona pamoja. Lakini itakapokuwa tumetofautiana, Ramadhani yetu tutafata ile tarehe mosi ya hapa. Tumefahamiana? Ile tarehe mosi ya hapa ndo tutaendelea na darsa yetu inshallah. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, basi kwa rehma zinazotokana na Allah alizokutunukia wewe, ndo maana umekuwa laini kwao, umekuwa mtu cooperative, unaingilika, unashaurika, kila mtu anajisikia kuja kusogea kwako, kukusalimia, kukuuliza, hujawafungia geti. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, fadhun ni mtu mwenye maneno makavu makavu, mabovu mabovu. Ungekuwa ni mtu mwenye maneno magumu, ghaliza alqalbi, alafu na moyo wako ukawa mgumu vile vile, moyo msusuavu, lanfadhu min haulik, watu wangekukimbia hawa, asingekusogelea mtu karibu. Naona watu wengine hasogelewi na mtu, utafika alipo ufiki. Lakini Mtume alikuwa mwanamke mwanamme ana shida naye, anakwenda na anaonana naye. Fa'fu anhum, basi mafunzo mengine wachukulie kwenye madhaifu yao. Fa'fu anhum, wachukulie. Wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah. Washawirhum fil amri, na kwenye maamuzi kabla hujaamua kwenye mambo ya jamii shauriana nao kwanza. Fa idha azamta, na baada ya mashauri utakapoazimia kutoa maamuzi, fatawakkal ala Allah, tegemeza maamuzi yako kwa Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah anawapenda wenye kumtegemea. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subiri kwanza, Masuala leo ya akhirisheni, kwa sababu nimesikia imamu kasema baada ya darsa ana maongezi na nyinyi. Kwa hivyo maswali yenu yaandikeni, mtakuja kuyauliza kwenye darsa ijayo inshallah. Mimi na hawa. Halafu we unajua haramu haikufai, ufanyeje sasa? Maisha magumu, lakini unajitahidi ala kulli hali kufata utaratibu, kumuomba Allah. Mwingine wala hajali hivyo, anakaa tu, zile meza za pale zote ziondosheni. Maajua wale hatimaye watataka tu kuja kutaka nafasi zao, watakuja tutawatoza chochote. Kwa siku yeye kakaa kwenye meza yake anazikusanya tu, anazikusanya tu. Watu wanalia, machozi yanawatoka, yeye kazi yake anajua nini? Nipange hichi nikusanye pesa, nipange hichi nikusanye pesa. Shida za watu wala hana habari nazo yeye. Anataka awe juu. Lakini kukaa kwake juu si kwa utaratibu halali wa Mola wake aliyeumba. Alafu wewe uwatreat hawa watu watakuwa sawa sawa? Hawawezi kuwa sawa sawa. Aliyefuata radhi ya Allah hawezi kuwa sawa sawa na ambaye kaondoka duniani kakasirikiwa. Mmefahamiana eh? Afaman ittaba ridwana Allahi, hivi mtu aliyefuatilia yale ya kumpatisha radhi ya Allah, kama mbaa bisakhatin min Allah, huyu atakuwa kama yule ambaye kaondoka duniani akiwa na hasira za Allah. Aliyetaka radhi ya Allah atakuwa sawasawa na yule aliyeondoka duniani akiwa kakasirikiwa na Allah. La yastawi man ataa Allaha wa talaba ridwanahu, hawawi sawasawa mtu aliyemtii Allah na akaishi maisha ya kutafuta radhi zake, huyu mmoja. Wa man asa Allaha, na mwingine alimuasi Allah kwenye maisha yake ya duniani, fastahaqa sakhtahu, akastahiki hasira zake Allah, kaondoka duniani Allah kamkasirikia. Wabaa bil khusrani, akaondoka kwenye dunia akaenda kwenye maisha ya milele akiwa ni mtu aliyekula hasara. Kisha upiga mwingi duniani, lakini anaenda akhera ana hasara, hana chochote cha kutumia kule, hakujiandaa. Wa ma'wahu jahannam, na mafikio yake yanakuwa ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, mafikio mabaya kwa mtu ni kumaliza starehe zake za duniani alafu akafikia kwenye moto wa jahannam. Hayo ni mafikio mabaya. Masiruhu wa marji'uhu jahannam, mwisho wake na marejeo yake ni moto wa jahannam. Wa bi'satin naru mustaqarran lahu, na moto ni mahala pabaya mno pa kwenda kupumzikia kwenye maisha yake ya kudumu. Hum darajatun inda Allah, yani hum mutafawituna fil manazili, watu watatofautiana hadhi zao kama tunavyotofautiana hapa duniani. Hapa tuko tofauti na huko tutakuwa tofauti. Hum mutafawituna fil manazili, watu watakuwa wako kwenye manazili tofauti. Manazili ndo hizo daraja, hadhi, vyeo. Qala Tabariyu, mwana wa chuoni Tabari kwenye tafsiri ya aya hii kasema, hum mukhtalifuna almanazil inda Allah, watu watatofautiana hadhi zao, vyeo vyao mbele ya Allah. Manzil ni nafasi anayokuwepo mtu. Faliman ittaba ridwana Allahi, huko tunakokwenda pameandaliwa kwa yule mtu aliyeishi maisha ya kutaka radhi ya Allah, alkaramatu wathawabu aljazil, anakuwa ni mtu mwenye maisha ya heshima, karama, yani ni mtu mheshimiwa. Wathawab, analipwa thawabu nyingi kwa amali zake njema alizozifanya vizuri kwa ikhlasi. Wathawabu aljazil, atapata thawabu nyingi kwa sababu kafanya kazi nzuri. Naweza tukaswali swala moja hapa, kama tushaswali la asiri, safu zetu 5, 10, watu wengi mashallah, Lakini kila mmoja thamani ya sala yake tofauti na ya mwingine. Mwingine anakuja akaondoka kutekeleza wajibu tu, lakini mwingine anajua hasa maana ya kusali, akaswali swala yake vizuri. Kwa hiyo swala hiyo hiyo tunapata malipo tofauti. Mwingine anajua swala yake anaswali vipi, mwingine ni mzembe kaja hapa kutekeleza wajibu tu, akainama akainuka. Kwa hiyo yupo duniani mtu anajua kupangilia vizuri na kufanya vizuri amali zake, kwa sababu anamjua anayemfanyia ni mkaguzi makini, hadanganyiki. Kwa hiyo mtu anafanya amali yake, anajua hii ndo rasilimali yangu, ninaifanya vizuri nikanufaike siku ya kulipwa. Mwingine hapimi hivyo wala hajui. Huyo anayefanya anafanya basi tu ndo katekeleza, kaondoa wajibu. Mbovu, mbaya, haya mimi nishafanya. Hawawezi kuwa sawa sawa, hadhi zao zitakuwa tofauti. Kwa hiyo wale watu wema waliofuata radhi ya Allah watakuwa wanatofautiana daraja zao, manzil zao kwenye maisha yajayo. Waliman baa bisakhatin min Allahi, na kwa yule ambaye kaondoka duniani akiwa na hasira za Allah, almahanatu waliqabu alim, atakachokikuta huko ni udhaifu, kudhoofishwa, atadhalilika na ataishia kwenye adhabu inayouma. Hawawi sawa sawa. Peponi kuna darajati na motoni kuna darakati. Motoni watatofautiana watu na peponi watu watatofautiana. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah kawaweka waja wake kwenye maeneo ya mtihani duniani, anayaona wanayoyafanya viumbe wake. Wallahu basirun, Allah ni mwenye kuona, bima ya'malun, wanayoyafanya viumbe wake kwa sasa. Si tunafanya na overall supervisor yupo anajua tunachokifanya. La takhfa alaihi a'malul ibadi, mbele ya Allah hazijifichi, hazipotei amali za viumbe, kila kitu anajua Allah. Wasayujazihim alaiha, na siku akikutana nao hiyo kesho, siku ya Kiyama, Allah anakwenda kuwalipa viumbe wake kwa mujibu wa walichofanya hapa. Hapa wanafanya, kesho ni malipo ya walichokifanya hapa. La takhfa alaihi a'malul ibadi, kwa Allah hazipotei, hazijifichi amali za waja. Wasayujazihim alaiha, Allah atakuja kuwalipa kwa mujibu wa amali zao walizotenda. Thumma dhakara taala almu'minin, kesha aya ifuatayo Allah anawakumbusha waumini bilminnati aluzma, ile neema yake kubwa, alaihim, aliyowaneemesha nayo, bibi'thati khatamil mursalina, kwa kuwaletea huyu mtume wa mwisho. Yani kawapa favor, kawa ofa kitu cha thamani sana kukuleteeni mtume. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika Allah amewapendelea, amewanufaisha, amewaneemesha sana waumini. Waumini wamependelewa sana, wamenufaishwa sana, wameneemeshwa mno. Na nani mneemeshaji? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad manna Allahu, Allah ameneemesha, ametoa neema yake kubwa tu, ala almu'minina, kuwaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipowaletea mjumbe wake ambaye anatokana na wao wenyewe, ni binadamu mwenzao, ndugu yao, wanamfahamu nasabu yake, makuzi yake, tabia yake. Maana watu walihoji wakasema, kwa nini Allah hakuleta mtume malaika? Anakuja kutuambia huyu mtume wa Mungu, mtume apewe huyu, kwa nini asipewe mtukufu katika watukufu wa miji yetu miwili? Pia wamesema. Allah akasema, lau kana fil ardi malaikatan yamshuna mutmainnin lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, Kama ingelikuwa hapa ardhini duniani kuna malaika, wao ndo wanaoishi, makazi yao ya muda ni hapa, angewaletea mtume malaika mwenzao, lakini kwa sababu wako watu kawaletea mtume mtu. Umefahamiana? Kwa hiyo ni neema kubwa kwa waumini. Wasiokuwa waumini ndo hawakuitaka hiyo neema, wanaikataa wenyewe. Kwa waumini wameneemeshwa sana na Allah, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowaletea mtume mwenzao anatokana na wao wenyewe, wanamfahamu. Mtume ni mtu na waumini ni watu. Akiwaambia tumeambiwa tufunge, yeye mwenyewe ndo kigezo, anafunga. Naona raha yake hiyo. Tumeambiwa tusiibe, yeye mwenyewe ni mfano, haibi, na siku nyingine anashinda na njaa, hajapata riziki. Ingelikuwa mtume ni malaika, watu wangekuwa na mengi ya kusema kiasi, kwa sababu yeye hali eti hajui uchungu wa njaa. Shenzi huwa anatuokesha na njaa tu. Akwambieni malaika msiibe, asema yeye hana matumizi eti hali hanywi, hajui shida ya njaa. Mimi nina watoto wananitegemea, nitaishije? Hoja zingekuwa nyingi, lakini mmeletewa kigezo, huyu mwenzenu yale ambayo anayamudu na nyinyi mnayamudu. Neema kubwa kuletewa mfano wa mtu kama nyinyi akuonesheni kupractice yale yanayotakiwa. Angekuwa malaika, ingekuwa kesi hazishi hapa, malalamiko tele kila siku. Nafahamu eh? Kwa hiyo Allah amewaneemesha waumini alipowaletea mtume wake anayetokana na wao wenyewe, mwenzao. Wallahi laqad an'ama Allahu 'ala almu'minin, wallahi Allah amewaneemesha waumini hina arsala ilaihim rasulan arabiyan min jinsihim, alipowapelekea mtume mtu kama wao, Mwarabu, jinsi yao ni mtu. Hawa watu wamepelekewa mtu. Arafu amrahu, watu waliokuwa pamoja naye kwenye eneo aliloletwa wanamfahamu historia yake, wanamfahamu utungo wa nasabu yake, wanajua maadili na tabia yake. Wa khabiru sha'nahu, wali experience uwepo wa huyu mtu tangu walipozaliwa, wana khibra ya kutosha, experience yani. Wa khassa ta'ala almu'minina bidhikri, kwenye aya Allah amewataja waumini makhsusi, kusema laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah amewaneemesha waumini, kawataja waumini. Wasiokuwa waumini hawawezi kukopa na hiyo neema ya Allah. Allah kawataja waumini makhsusi. Wa in kana rahmatan lil alamin, japokuwa mtume huyu ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa nini neema kwa huyu bwana iko kwa waumini tu? Ndiyo, kwa sababu wao ndo wanaoneemeka na uwepo wake. Wengine si weshakataa, washalikunuta hilo jambo, wamelipiga kiki. Liannahum, kwa sababu waumini, kisa cha kutajwa wao hapa, humul muntafiuna bibi'thatihi, waumini peke yao ndio wanaonufaika na kutumwa kwake huyu bwana. Wamekubali kile ambacho huyu katumwa, na waumini ndo wanaishi kwa kukifanyia kazi. Wanaokataa ndo wamekataa wenyewe. Kwa hiyo Allah akaleta neema sana kwa waumini kuwatumia mtume mtu kama wao wanamfahamu. Kazi aliyopewa na majukumu yake mtume huyu, yatlu alaihim ayatihi, katumwa aje awasomee watu aya za Mola wao Allah. Yatlu alaihim, awasomee ayatihi, aya za Allah. Yani yaqra'u alaihimul wahya almunazzal. Huyu mtume jukumu lake la awali kaletwa awasomee watu wote aya za Allah ambazo anateremshiwa yeye kama wahi. Wayuzakihim, jukumu lake la pili mtume huyu, watu walikuwa hawana dini, hawana maarifa, hawana ustaarabu, Wako kwenye ujinga mkubwa. Jukumu lake la pili, kaletwa mtume awatakase watu, awafunze maadili, tabia njema, uongozi na mambo mengine. Yale mabaya waliokuwa nayo wayatupe kando, awapachikie mazuri yatakayowafundisha maadili mema, ustaarabu, tabia nzuri na mambo mengine. Yani yuzakihim bimaana yutahiruhum min adh-dhunubi wa danasil a'mali, awatakase kutokana na dhambi na yale matendo mabaya, taka za matendo mabaya wanayoyafanya. Wakiacha mabaya wakifanya mazuri watakuwa wametakasika, maana mabaya yanachafua, mazuri ndio yanayotakasa. Kwa hiyo jukumu la pili la mtume aje awatakase watu, awatoe kwenye mabaya, awaelekeze kufanya mazuri. Jukumu lake la tatu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, ametumwa huyu mtume aje awaelimishe watu. Walikuwa kwenye ujinga, jahilia. Kwa hiyo pahala penye ujahil ni kuweka elimu. Kwa hiyo wameletewa mwalimu. Wayuallimuhum, awaelimishe watu alkitaba walhikma, kitab na hikma. Yani maana yake wayuallimuhumul qur'ana almajida, awafahamishe Qur'ani tukufu, wasunna almutahhara, na sunna iliyotaharika. Sasa aya ndo ile ile Qur'ani hii. Alkitaba walhikma, wengine hutafsiri alkitaba ni general knowledge, elimu yote ya duniani inaanza na kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndo maana hiyo ya alkitaba. Watu watakapokuwa na elimu ndipo wanapofanya mambo yao kwa ufanisi, tofauti na wakawa wajinga, ufanisi unakosekana. Na hiyo alhikma, hikma ndo hiyo sunna, ule ustaarabu, umakini wa usimamiaji wa maslahi ya jamii aliokuwa nao Mtume, ambao yeye kapewa kutoka kwa Mola wake aliyemtuma. Na hikma maana yake ni kulifanya jambo kwa vile ambavyo hivi ndio inavyostahiki zaidi kufanywa na si zaidi ya hapo. Na Allah ndo hakimu, anafanya Allah kitu ambacho taktadhihi alhikma, kile anachokifanya Allah hivyo ndo kinachotakiwa kiwe. Ukikibadilisha haiwi tena sasa kilichofanyika kihikma. Kwa hiyo kaja mtume awasomee watu wahi, ndo Qur'ani aliyopewa, awatakase na zile tabia mbaya zote walizokuwa nazo, jukumu la pili. Na jukumu la tatu, awasomeshe elimu. Walikuwa wajinga, kwa hiyo ahimize, asimamie suala la elimu. Wa sunna, hii ni masala ya ustaarabu na uongozi wa jamii, kama vile tunasema sunna ya mtume, yani mwenendo wake katika kusimamia mambo ulikuwa hivi. Kama walikuwa wajinga, basi wafundishwe ustaarabu. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, yalilengwa haya wanufaike nayo waumini, ijapokuwa waumini hawa ambao wakitajwa leo tunasema radhiallahu anhu, kanu walikuwa min qablu, kabla ya kuletewa huyu mtume, hawa hawa ambao wamefikia viwango vya juu kabisa vya taa, mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhum. Wameletewa mtume, kiongozi, mwalimu awafanyie mabadiliko. Wa in kanu min qablu, ijapokuwa walikuwa kabla ya kuletewa huyu mtaalamu, la fi dhalali mubin, waliishi katika upotevu wa wazi kabisa. Kwa hiyo lengo la kuletwa kwa huyu mwalimu lilifanikiwa, ulimwengu ukapata ustaarabu na watu wakajua dini, wakaacha ule ujinga ujinga uliokumba dunia kwa kipindi kirefu kabla ya kuja mtume. Innahu wa innahu alhalu washa'n, hii innahu hali ya uhalisia wenyewe. Kanu qabla bi'ithatihi, watu walikuwa kabla ya kuletwa mtume, fi dalalin zahirin, walikuwa wako kwenye upotevu wa wazi. Dhahiri watu walikuwa kwenye upotevu.
Wajinga, wajinga, wajinga. Fanqalabu minadh-dhulumati ila nuri, kwa kuja mtume watu wakabadilishiwa mwelekeo, wakatoka kwenye viza mbalimbali wakaelekezwa kwenye nuru moja ya ustaarabu na tabia njema. Wasaru afdalul umam, wale watu waliokuwa wanaishi kwenye ujinga kwa muda mrefu wakawa ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani. Kwa leo inshallah tuishie kwenye aya hii, ila kama ada tarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, basi kwa rehma za Allah wewe mtume umekuwa ni laini kwa watu wako, si mtu wa kufokea fokea na kutoa adhabu adhabu, ni mtu unayewachukulia, unawajali watu, unajua weakness zao. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, basi kwa rehma za Allah wewe umekuwa laini kwa watu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, kama ungelikuwa ni mtu mwenye maneno mabaya na mwenye moyo mgumu, lanfadhu min hawlik, watu wangekukimbia, usingekuwa na mtu karibu. Fa'fu anhum, basi endelea na tabia nzuri, wasamehe kwa yale ambayo wamekukwaza kutokana na tabia zao na mapungufu yao. Wasamehe kwa yale waliokukwaza kwenye haki yako ya uongozi, hawakukusikiliza, wamekusababishia kidogo maafa, wasamehe. Wastaghfir lahum, alafu waombee msamaha kwa Allah. Wao wenyewe wataomba, lakini si kama utakavyowaombea wewe, waombee msamaha kwa Allah. Washawiruhum fil amri, na kwenye suala la jamii, suala la maamuzi, kaa na ushura. Tafuta watu ambao suala fulani, huyu ndo field yake, huyu ndo profession yake, washauri. Unataka kuzungumza mambo ya ukulima na wewe si mkulima, ita wakulima wenye kujua kilimo, ushauriane nao. Unataka kuzungumzia masala ya uchumi, ita watu ambao hiyo ndo fani yao, watakushauri vizuri. Tumia vizuri vipaji vya watu huku chini, ndo sifa ya uongozi. Haina maana ukiwa kiongozi wewe ndo unajua kila kitu kuliko kila mtu, haiko hivyo. Lakini wewe utakuwa una uwezo na ujuzi wa kutumia vipaji vya watu wa huku chini kwa maslahi ya mapana ya jamii pana kubwa, ndo kiongozi. Kwa hiyo ili umudu kuwa na tabia nzuri kama hivyo ulivyoonyesha, wasamehe kwa pale ambapo wamekukwaza, waombee msamaha kwa Allah, na kwenye suala la maamuzi shauriana nao, utapata kitu muwafaka munasib. Fa idha azamta, na hapo ukishaka ashura, ukasikiliza ushauri, rai za watu, maoni yao, utakapokuwa unatoa maamuzi sasa, fatawakkal ala Allah, maamuzi yako pia umtegemee Allah. Unaweza ukawa unaona naamua hivi kwa jambo hili, lakini ikawa sivyo kama ulivyopanga, usifikie lengo lako. Lakini ukimtegemea Allah, Allah ndo anayeweza kusawazisha kila kitu. Usimtenge ukasema mimi ninajimudu mwenyewe na maarifa ya kutosha. Mtegemee Allah kwenye maamuzi. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah anawapenda wale wanaotegemea kwake. In yansurukumullahu, ikiwa Allah atakupangieni yenye nusura yenu, akakunusuruni Allah, fala ghaliba lakum, duniani hapa hakuna atakayewashinda, maana hakuna mwerevu anayeweza kumshinda Allah. Sasa Allah apange alafu ashindwe, haiwezekani. Kwa hiyo Allah akikupangieni jambo la kukupeni nusra, hamshindwi na yoyote. Wa iyakhdhulkum, lakini mutahadhari upande wa pili, Allah akiwatelekeza akakuachieni mtumie akili zenu, fani zenu, wasomi wenu, faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, kama Allah akawatelekeza, nani atakaye kunusuruni baada yake?
Wakati Allah mshamkataa, mmemweka kando. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wote wanapaswa wategemee kwa Allah. Wama kana linabiyin an yaghul, na haiwi kwa nabii yoyote kufanya khiana kwenye mali ya wengi. Waman yaghlul, na yoyote anayefanya khiana akaficha kitu, yati bima ghalla yawma alqiyama, hicho alichokificha atakuja nacho siku ya kiyama hadharani. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku hiyo ya kiyama kila nafsi italipwa ilichokichuma duniani. Wa hum la yuzlamun, na hawatadhulumiwa, watalipwa watu bila ya kudhulumiwa. Hakuna haki yao yoyote katika kheri itakayopotea, wala hakuna shari yoyote ambayo wataongezewa kwa sababu wamechukiza. Hakuna chuki ya hivyo. Allah atakulipa kwa uadilifu. Umeenda na dhambi kilo 10, anakulipa kwa mujibu wa kilo 10. Ukienda na dhambi tani 1, anakulipa kwa mujibu wa tani 1. Haongezi. Umefahamiana eh? Afaman ittaba ridwana Allahi, hivi yule anayeishi kwa kufuatilia mambo yatakayompatisha radhi za Allah, anajitahidi kujichunga na kujiheshimu, kama mbaa bisakhati min Allah, atakuwa kama yule ambaye anaondoka duniani akiwa kakasirikiwa na Allah. Wa mauwahu jahannamu, na mafikio yake yakawa ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na mwisho mbaya sana ni mtu kuishia katika moto wa jahannam. Hum darajatun inda Allah, hawa watu unaowaona duniani leo mbele ya Allah watakuwa wanatofautiana daraja zao. Hum, hawa watu hawa, darajatun inda Allah, mbele ya Allah watatofautiana daraja zao, watakuwa na manazili tofauti. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah anayaona wanayoyafanya waja wake hapa. Allah anayaona. Laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika Allah amewaneemesha sana waumini. Idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim, pale alipowaletea mtume anayetokana na wao wenyewe, mtu kama wao. Yatlu alaihim ayatihi, huyu mtume jukumu lake la awali ni kuwasomea watu aya za Allah. Wayuzakihim, na jukumu la pili ni kuwatakasa, kuwatoa kwenye tabia chafu akawapeleka kwenye tabia njema. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, jukumu lake la tatu kaletwa kama mwalimu awafundishe watu elimu mbalimbali na awafundishe mambo ya uongozi, kusimamia jamii yao. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wamepewa neema hizo hali ya kuwa kabla ya kuja huyu mtume walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Zingatia hii Ramadhani, wengine wanaenda mbali, maswali yako yasiwe marefu. Haya, twende.
Nataka kufahamu swala langu hivi. Tunafahamu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa yeye hizi aya, lakini mpaka leo sijachambua huu ukusanyaji wa hii Qur'an mpaka leo msahafu umekamilika, au imepita sura hii ina kisa hiki hiki hiki, kuna sura nyingine ameshushiwa zote kwa pamoja, sijui kama nilipanga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa huu mfumo wa kukusanyisha kwa hii Qur'ani kaikusanya yeye ama maswahaba?
Qur'ani kaikusanya yeye, maana yeye ndo aliiteremshiwa. Lakini kuandikwa kwenye msahafu mmoja, hii kazi walifanya masahaba baada ya kifo chake yeye mtume. Kanuni ya awali ilikuwa ni kuihifadhi moyoni, kwa sababu yeye mtume mwenyewe alikuwa hajui kusoma na kuandika. Anachopewa anakihifadhi moyoni, anapowasomea watu na wao wanahifadhi moyoni. Lakini kwa sababu yeye uwezo wake tofauti na hawa watu, watu wenyewe ndo walikuwa wanaandika. Kwa hiyo wakati mtume yuhai alikuwa anao waandishi wake maalum wanajulikana kama watu wanne hivi. Anawaambia ikishushwa aya Hii iwekeni chini ya aya fulani, hii iwekeni chini ya aya fulani, aya hii iwekeni chini ya aya fulani. Kwa hiyo waandishi walikuwa wanaandika sehemu zao tofauti tofauti. Ikikamilika sura, yeye ndo anayewaambia hapa sura hii imetimia. Na hata majina ya sura yeye mwenyewe Mtume ndo aloweka haya majina ya sura. Kwa hiyo yeye kashushiwa, kawasomea watu, watu wakaiandika na akawa wanawafahamisha, hii iwekeni hapa, hii iwekeni hapa, ndo zikapangika sura kama zilivyo wakati yeye hai. Lakini kwa sababu utamaduni wa wakati ule watu wanaihifadhi moyoni na wanaitumia mchana na usiku, usiku wanasoma Qur'ani na mchana wanasoma Qur'ani, haipotei kwa sababu wanajua kusoma Qur'ani alafu ukaisahau kosa. Wakati wa vita hivi inaendelea baada ya Mtume kufa, wakawa wanakufa watu wengi waliohifadhi Qur'ani. Masahaba waliokuwepo, viongozi wa wakati huo, ndo wakaja na rai Qur'ani tuiandike. Na ulikuwa mjadala mkali, wengine wanasema tutafanyaje jambo ambalo Mtume hajalifanya, tuiandike Qur'ani kwenye kitabu kimoja. Wakasema hoja yao, wengine wakatetea walioihifadhi Qur'ani wanaondoka, tunahofia kwamba huko mbele tusije tukapata dhima kwa Allah kwamba hichi kitabu kimeondoka na waliokihifadhi nyoyoni. Watu wanazaliwa kila siku, wataijuaje Qur'ani? Wakawafikiana, baadaye ikaandikwa. Ikaandikwa katika visomo tofauti tofauti. Wakasema na hili nalo pia litawakanganya watu. Kwa hiyo visomo vingine vikachana, ikabakia hii moja Rasmul Uthmani. Lakini vile visomo vingine watu ndo kama unavyosikia kwenye maeneo tofauti wanasoma. Kwa hiyo suala la kuiandika Qur'ani kwenye kitabu kimoja halikuwepo wakati wa Mtume. Waliofanya hivi ni masahaba baada ya kushauriana. Kama hawakufanya hivi, na sisi ndo tusingelikikuta hichi kitu. Waliokuwa nayo nyoyoni wangekuwa washakufa nayo, dunia ingeingia kwenye ujahili tena vile vile. Umeridhika? Haya. Basi tuzingatie muda, na wengine wanatoka mbali, wengine wakuja na baskeli hapa, si wengine angalau tuna vitututu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.